What a productive week. Jina langu ni Romy Jons kupitia Global TV. Nikiwakilisha kipindi hiki kutokea mjengoni, nikikusihi bwana usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Global TV Online, pia kuweka notification link ili uwe wa kwanza kupata kila update tunayopost kuanzia sasa na siku nyingine. Bwana, wiki yetu imekuwa kama ni wiki ya matashtiti fulani hivi tangu Valentine imeanza. Kulikuwa na vidrama drama Instagram ambavyo vinahusiana na Paula pamoja na Rayvanny, na heka heka kwa kweli zimekuwa nyingi. Tuliona jana walipelekana mapolisi, kama walikuwa wanaongozana wanatoka polisi pamoja, lakini kila mtu akawa anajiuliza nini kinaendelea mpaka sasa hivi. Tukieta Harmonize atoe tamko, lakini baada ya Harmonize tu kutoa tamko tuliona ameanza heka heka, mara waende hospitali tumuone Paula na Kajala wamesnapiwa kwa siri, mara tuone picha Harmonize yuko polisi, mara video watu familia inaenda huku na huku bila kupata mwafaka. Lakini vile vile kwenye mitandao ya kijamii wakawa wanasema Hamisa bwana alikuwa ndani, lakini ameweza kuachiwa sasa hivi na yuko huru. Kwa hiyo watu wakawa wanataka kujua kwamba Hamisa imekuwaje, Rayvanny imekuwaje, Paula imekuwaje. Kila mtu akawa anajiuliza mambo yake, lakini mimi bwana naweza nikakwambia kwa story nilizozisikia Hamisa mpaka sasa hivi yuko vizuri. Wanasema kweli alikuwa ndani lakini amekaa kwa muda mchache na ameweza kutolewa, lakini kwa sababu ya vile ambavyo ameweza kujitetea na kuonyesha uthubutu. Na tuliona kuna barua ambayo inatembea mitandao ya kijamii ikimuomba Kajala aweze kumuomba msamaha Hamisa Mobetto, lakini mpaka sasa hivi hatujajua kwamba je, huo msamaha ataufanya hadharani kama barua inavyosema, ama ni kama akamfuata DM tu akamwambia bama yaishe nini nini nini. Lakini ile barua ilikuwa inasema kwamba inabidi amuombe msamaha hadharani ili kuclear jina lake. Umeona, Hamisa Mobetto aliweza kumwambia Kajala kwamba atafuata sheria na atawahusisha mawakili wake kwenye hii issue nzima, lakini tuliona pia aliweza kufanya hivyo na barua ndio imetoka, lakini kwa maneno ya watu ya chini chini wanasema bwana Hamisa alikuwa ndani kwa muda mchache. All in all, the big thing ni kwamba Rayvanny amemunfollow Harmonize. Mimi na wewe hatujui kwa nini, kwa sababu sijui hiyo kesi kwamba akachukia, lakini tangia Harmonize ametoka Wasafi, yeye bado alikuwa amemfollow Rayvanny na Rayvanny alikuwa amemfollow Harmonize. Lakini siku ya jana tunaona bwana na story ambazo zinaendelea leo, screenshot, na sisi tukiangalia bwana Rayvanny amemunfollow rasmi Harmonize. Sasa sijui kama hii inaweza kuwa bifu kubwa kati ya Harmonize na Rayvanny kama ambayo iliyokuwa bifu kwa Kiba pamoja na Diamond, pamoja Harmonize pamoja na Diamond. Hatujui, me and you we don't know, lakini kama inaelekea upepo sasa hivi unabadilika wa ushindani wa game, utaanza kushindanishwa kati ya Harmonize na Rayvanny. Me and you tulitamani sana waendelee kuwepo ili waweze kufanya kazi nzuri, lakini pia kugombana kwao inaweza kuwa ni mchango mkubwa na kuingiza pesa kwenye maisha yao. Mimi na wewe tunabidi tukuangalie kupitia Global TV Online ili tuweze kukupa updates za kila kitu ambacho kiko kinaendelea. Lakini all in all, pongezi kubwa kwa Mr. Caesar pamoja na Elizabeth Michael kwa ajili ya kufunga ndoa siku ya jana. Wamefunga pingu za maisha as we know. Hongera sana kwa baba na mama G. They're expecting mtoto wao ataitwa G. Tulishafanya exclusive na Elizabeth Michael akasema bwana, mimi mwanangu ataitwa G kwa sababu G is the best letter ambayo tunaipenda. Kwa hiyo all the best kwa Mr. and Mrs. Baba G na Mama G kwenye ukurasa wao mpya wa mapenzi. Endelea kukaa na sisi kupitia Global 255 na Global TV Online pamoja na kwenye application zetu kama Global TV. Jina langu ni Romy Jons. Subscribe na kuweka notification ring ili wa kwanza kupata kila update unayopata kuanzia sasa na siku nyingine. Till next time, signing out. Bye.
Kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mengineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!